Tunahitaji rais wa aina hiyo kweli? Lakini kwa sababu ya katiba tulionayo tunaye. Unanipata? Tuna yako mengi. Ukianza kuuliza haya majenzi yote yanayofanyika gharama yake ni kiasi gani, huwezi ukaambiwa. Nani anayeamua nani awe mkandarasi, huwezi ukaambiwa. Unasikia tu watu wanajenga wanajenga wanajenga, hiyo hela inatoka wapi? Huambiwi. Wabunge hawaambiwi, kwa sababu kwa utaratibu wetu wa kikatiba rais ni nusu mfalme, nusu mfalme, hata sio nusu mfalme, ni imperial president, ni rais mfalme. Ndivyo wataalamu wa kikatiba ambavyo wamemuita rais wa aina hii. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la katiba mpya ambalo mwalimu wangu ameligusia ni swala la maendeleo moja kwa moja. Usipokuwa na katiba nzuri, maendeleo hakuna. Ukiwa na katiba nzuri inayohakikisha kuna uwajibikaji, wakosaji wa kweli wanaadhibiwa kweli, wasiokuwa wakosaji hawaadhibiwi, mambo yataenda vizuri. Sawa sawa. Hilo ni muhimu sana na ni muhimu mkalikumbuka. Sasa tumepita hapa, tuko kwenye kutafuta wadhamini, na naomba kwa sababu leo lazima tulale Tanga, naomba mturuhusu tuondoke. Nina neno moja tu la mwisho, halafu tutaendelea na safari yetu. Uchaguzi huu utakuwa mgumu sana. Ukiona mwenyekiti wa chama na kiongozi mkuu wa upinzani anatembea na magongo kwa sababu amevunjwa mguu, then unajua uchaguzi mkuu huu utakuwa mgumu sana. Ukiona mgombea urais anasimama anachechemea chechemea, then ujue uchaguzi mkuu huu utakuwa mgumu sana. Ukiona vyombo vya habari, magazeti, televisheni haisemi chochote. Mimi nahojiwa na televisheni za nchi za nje kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku mbili. Za kwetu wanajifanya hamnazo. Sio hamnazo, wanamuogopa mtu mmoja. Wameambiwa ole wenu huyo bwana aonekane kwenye TV, ole wenu aonekane kwenye magazeti. Sasa maana yake ni kwamba uchaguzi huu utakuwa mgumu sana. Unaelewana? Sasa basi, naomba mjiandae, naomba mjipange. Kwenye kushinda uchaguzi hakuna muujiza. Asiyefanya kazi hali, asiyefanya kazi ya kampeni, ya kuhamasisha watu kupiga kura, ya kulinda kura, ya kuhakikisha mshindi anatangazwa, huyo hatashinda uchaguzi. Hakuna miujiza. Sawa sawa. Na hii kazi hatuwezi tukafanyiwa na mjomba mwingine, lazima tutaifanya sisi wananchi wa Same. Kwa hiyo basi, waungeni mkono, wasaidieni wagombea wenu wote wa udiwani na wa ubunge. Kama una shilingi 500 ya maji ya kunywa, mpe maji ya kunywa, mwambie nenda kazini. Kama unaweza ukamnunulia chakula ili aende kwenye kampeni, mnunulie chakula, mwambie nenda kwenye kampeni. Lazima kila mmoja wetu ajiongeze, kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Msiwaachie peke yao, sawa sawa? Mkiwaachia peke yao, mnafikiri itakula kwao, itakula kwenu. Tunaelewana jamani? Tutaendelea na huyu rais anayesema usipeleke maendeleo kaskazini kwa sababu sijui, kwa sababu mmechagua wapinzani wengi. Itakula kwenu kwa sababu ukiwa mvuvi watakukamatia nyavu zako, pamoja na kwamba umezinunua kwenye maduka walioyaruhusu. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kwangu ni haya: kushiriki katika uchaguzi, kila mmoja wetu atimize wajibu wake, hata.